Leo nataka tujifunze kuhusu namna ambavyo Mackie ProFx16V3 namna ambavyo inavyofanya kazi. It's very simple, nitakueleza kirahisi kabisa na I believe kwamba utafurahia somo hili la leo. Sasa Mackie ProFx16V3 imegawanyika maeneo makubwa mawili. Tuangalie kwanza mpangilio wake. Kuna upande wa input na upande mwingine ni upande wa output. Upande wa input hapa tunaona kabisa kwamba tuna channel 16, channel 8 zikiwepo channel za mono, lakini channel 4 ni za stereo. Kwa stereo mara mbili zinakuwa 8, kwa jumla tunapata 16. Channel 1 na 2 tunaona hapa ni combo, maana yake unaweza kutumia XLR au kutumia jack. Tulikwisha kuona huko nyuma vizuri kwenye video zilizopita. Na kwenye channel pia 1 na 2 upande wa input ni eneo ambalo tunaweza tukaingiza majitaa yale ya umeme bila kutumia DI box, kwa sababu hii ina high impedance. Kuna switch ziko pale mbele, ukitaka kutumia majitaa basi moja kwa moja kutoka kwenye jitaa lako kaliingiza kwenye mixer bila DI box, unabonyeza switch ya high impedance. Sasa tukija upande wa output, kwenye upande wa output kuna main fader pale kwenye main fader, lakini pia tunaona main fader ambapo inaruhusu sauti yako iweze kwenda kwenye speaker upande wa kulia na upande wa kushoto. Lakini pia tunaona pia kwamba kuna fader kwa ajili ya group ambayo group 1 2 na group 2 3, basi ipo fader zake pale ambazo unaweza kaongeza volume au kupunguza unapotaka kucontrol magroup yale ya vyombo kama drum, unaweza kusema mic zote za drum zikawa control na fader either group 1 2 au 2 na 3. Lakini pia tunaona pia kuna fader kwa upande wa FX na upande huu wa output pia tunaona pia kwamba kuna master knobs ambazo zinatumika upande wa auxiliary ambazo zipo nne, ambayo ya kwanza ni kwa ajili ya monitor 1, ya pili monitor 2, monitor 3, ya tatu ni kwa ajili ya FX. Tunaona hizi zote ni kwa ajili ya master ambazo zina control zile auxiliary zote ambazo zipo kwenye upande wa channel kwa ujumla wake. Tunaona pia kwenye upande wa output tunaona pia kuna port ambazo zinatoa output kwa ajili ya auxiliary nne zote kwenye auxiliary nne, lakini pia tunaona port ambazo zinatoa kwa ajili ya group zote nne. Lakini pia tunaona pia ziko port ambazo zinatoa output kwa ajili ya kwenda kwenye upande wa control kwa wale ambao ni wa studio, wana chumba tofauti, wanataka kusikia sauti ambayo inakwenda live, wanaweza kuipata kwenye upande huu wa control room output, upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa tunapofikiria namna kuanza sasa kuunganisha mixer yako ProFx16V3 ili iweze kwenda kwenye speaker yako, namna ya kwanza unabidi uende kwenye upande zile main output ports ambazo upande wa left na right. Wewe unaweza kwenye upande huu wa main output unaona kwamba kuna option mbili, unaweza ukatumia connection ya XLR au ya kutumia jack TX kwenye upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ku connect hapo. Na unapo connect hapo, kumbuka sauti kutoka kwenye main output zinakuwa control na ile main fader ambayo ni ya main fader output kama hii hapa, ambayo kwa control na main fader output. Sasa kabla sijaendelea kuanza kuona namna gani kwenye upande wa channel strips ama kuingiza sauti kwenye mixer hii, nipende kusema jambo moja kwamba napenda kushukuru sana ECAM East Coast Africa Music ambao wamesupport kipindi hiki kuweza kuwa hewani na kufanikisha katika somo la siku ya leo. Ni wauzaji wa vifaa vya muziki na mixer hii pia inapatikana kwao, unaweza wakatembelea www.ecam.co.tz. Kwa kwanza kabisa tuna connect mixer yako. Connect XLR cable yako upande wa kulia na upande wa kushoto wa main output yako. Baada ya connect, nenda kwenye upande wa switch na weka switch yako on kwenye hii mixer ya ProFx16V3. Namna sahihi ya kuingiza sauti kwenye input zako, kwenye channel input zako. Namna ya kwanza, hakikisha channel fader yako iko chini, right? Then nenda kwenye main fader. Kwenye main fader isogeze pasha main fader yako iwe kwenye unit. Ikiwa kwenye unit maana yake sauti inapita huru, haukati wala hauongezi. Na baada ya kupita kwenye unit pale, sasa njoo kwenye upande wako wa input. Sema let's say hapa ni input 1 na input 2. Kwenye upande wa input 1 nenda kwenye upande wa solo, bonyeza ile switch solo au tunaita pre fader listening. Pre-fader listening maana pre before, unasikiliza kabla sauti yako haijaruhusu kwenda kwenye upande ule wa output. Kwa hiyo unapobonyeza switch hii, ukienda kwenye upande wa mita yako utaona kwenye taa ile ya solo road inawaka, ina blink kwenye upande huu wa hii Mackie Pro FX 16 V3. Utaona ile mita inacheza kuonyesha sauti ambayo sasa inaingia. Na ikisha kuwa on namna hiyo, nenda sasa kwenye upande wako wa gain. Taratibu ongeza gain yako huku ukiangalia kwenye mita yako na kuhakikisha kwamba kwenye upande wa mita at least imefika kwenye upande wa 0 au plus 3 dBu.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Kwenye 0 mpaka plus 3 dBu iko ni kiwango kizuri kabisa ambacho ni cha sauti, ili uweze kupata at least balance endapo kuna adjustment yote itatokea huko mbele mpaka maximum kwenye 10 dBu, isiweze kuzidi hapo. Kwa hakikisha sauti yako unaiseti kwenye around 0 mpaka 3 dBu. Sasa ukishamaliza kuseti namna hiyo, kwa sababu solo button yako switch iko engage, unaweza kusikiza kwenye monitor yako sauti ambayo ipo kwenye channel yako. Ukishamaliza hapo, rudi kwenye channel input yako. Sasa kwenye input channel yako, ukiwa kwenye ile fader, unaweza sasa kuchagua kwamba nataka hii sauti yangu kwenye hii channel husika iende wapi. Nataka iende kwenye upande wa main. Kama kwenye upande wa main, basi bonyeza switch ya left and right. Ukibonyeza left and right, maana yake ile sauti inatoka moja kwa moja inaenda kwenye upande wa main. Lakini ukibonyeza switch ya 1 2, maana yake inaenda kwenye group, subgroup ya 1 and 2. Au ukibonyeza switch ya subgroup 3 and 4, basi itakwenda kwenye subgroup ya 3 and 4. Kwenye ukishamaliza hapo, labda let's say tuseme kwamba kwa hapa mimi nimechagua switch yangu, nataka sauti yangu kwenye channel 1 iende kwenye left and right, I engage left and right, basi moja kwa moja inakwenda kwenye main output. Ukishamaliza hapo, sasa unakuja sasa kwenye upande wa, kuna kitu tunachokiita hapa, tunakiita low cut au wanaita high pass filter. Kwenye upande wa low cut hapa tunaona hapa ni 100 Hz. Ukibonyeza switch ya low cut, ina maana kwamba unaruhusu sauti zote ambazo zinaanzia 100 kwenda mpaka 20 kilohertz, lakini sauti zote ambazo masafa yake yako chini ya 100 hayataruhusiwa kupita kwenye mixer hii. Switch hii ni ya muhimu sana hasa upande wa maneno. Watu wanapozungumza zile mic za maneno, wanasema vocals au mic za speech, zote ni muhimu sana switch hii kwa engage, kwa sababu itakupunguzia makelele makelele na baadhi ya bass, masafa ya bass ambayo hayahitajiki yanayoondoa usikivu kwenye mfumo wako wa sauti. Sehemu inayofuata ni upande wa equalizer. Equalizer hapa tunaona tuna high, tuna mid, tuna low. Upande wa high kitaka kuongeza volume zake ambayo center frequency yake ni 12,000 au 12 kilohertz ambayo inaanzia kuanzia 8 kilohertz mpaka 20 kilohertz. Hii ni sehemu ambapo utaziboost hizo haya masafa, utaongeza volume. Kwa kitaka itaanza kuongeza volume au kupunguza volume kwa kutumia knob hii ya high. Upande wa mid is very interesting kwenye Mackie Mixer imekupa uwezo wa kuchagua frequency ambazo zipo katikati ya 100 Hz mpaka 8000 Hz au 8 au 8K kitaalam. Kwa maana yake frequency ambazo kachagua frequency gani nataka kuchagua. Kwa hiyo unazungusha ile knob nyeupe kuchagua kwanza frequency ambayo nataka kuiongezea volume. Ukishaichagua unakwenda kwenye knob ya blue, basi unaongeza, maana yake una boost, unaongeza volume pale au unapunguza volume kutegemea na kitu ambacho unachokihitaji. Kadhalika upande wa low unaweza kupunguza zile masafa ambayo yako chini ya 100 Hz kwenda kwenye 20 Hz, unaweza kupunguza volume au kaongeza volume. Baada ya hapo inafuata upande wa auxiliary. Auxiliary sasa hapo kuna aux 1 auxiliary ambapo kuna monitor 1, monitor 2, monitor 3 na FX. Tukienda kufanya kwamba kwenye aux 1 na 2 ambao au monitor 1 na 2 pale, ukitaka sauti iende kwenye auxiliary basi unaangalia kiwango gani cha sauti kwenye channel hiyo unataka kiweze kupita kwa kuadjust aux 1 kidogo na aux 2 kidogo, ambao kwenye mixer hii mimi hapa nimetumia aux 1 na aux 2 kwenda kwenye upande wa monitor ambazo wanatumia waimbaji. Kwa hiyo naongeza kidogo aux 1, naongeza kidogo pia na aux 2 kutegemea ninavyohitaji. Kadhalika kwenye channel 1, channel 2, channel 3 na kuendelea, naongeza kiwango kile cha volume ambayo nataka ziende kwenye monitor kutokana na kwamba yule mwimbaji au yule mhusika anataka asikie sauti ya chombo gani zaidi. Kwenye aux, kwenye monitor 3 sasa, monitor 3 hapo ina option. Monitor 3 ina option ya kwamba ya pre-fader au post fader.
Tunaposema pre-fader manake, ikiwa pre-fader manake kwamba hata kama ukiongeza ile fader ya channel, ukiongeza volume yake haitaathiriwa kabisa. Maana hata ukiongeza volume, ukipunguza volume, zile monitor zako sauti yako itabaki vile vile. Lakini inapokuwa post fader inaathiriwa na either unapoongeza volume kwenye ile channel fader yako, ukaongeza juu au ukapunguza chini, basi kadhalika na zile monitor zako sauti itakuwa inaongezeka na kupunguza. Kwenye mixer hii ya Pro FX 16 V3 ina maana auxiliary 1 na auxiliary 2 ni pre-fader, lakini auxiliary 3 kuna switch hapa ambazo ukiswitch inakuwa post na ukiondoa inakuwa ni pre, inakuwa ni pre-aux. Yes. Na sehemu inayofuata ambapo kwenye mixer nataka tuweze kujifunza kuiangalia zaidi ni upande huu ambao ni wa mute. Unaweza ukaamua labda channel hii ukaizima isisikike kabisa kwenye main speaker zako, au uka unmute maana yake iweze kusikika kwenye speaker. Kwa hiyo mute inakusaidia pia kuzima channel husika isiweze kusikika. Na nataka nikuonyesha hapa sehemu nyingine kuhusiana na upande wa pan. Kwenye mixer hii unaweza kwa pan kulia uka pan kushoto. Unapo pan kulia kwa mfano, ukiangalia kwenye mita yako hapo utaona kwamba nikipan kulia sauti inaonekana upande wa kulia kwenye mita, kadhalika kwenye speaker yako ndivyo itakavyosikia speaker upande wa kulia. Unapo pan kushoto itasikika upande wa kushoto, na kwenye speaker kadhalika itasikika upande wa kushoto, haitasikika speaker zote. Ukiweka mepane yako ikiwa katikati, maana yake mziki au sauti yako zitasikika upande wa kulia na upande wa kushoto. Pan ni eneo la muhimu sana. Kwa mfano una vinanda viwili, unaweza ukasema kinanda kimoja ukapani sikika upande zaidi upande wa kulia na kinanda kingine katika upande wa kushoto, ili kuweza kuweka kitu tunaita kitaalam stereo image, zisiweze kuingiliana. Kwa hiyo ndio matumizi sahihi ya upande wa pan. Kwa hiyo mpaka hapa nimekueleza kwa ufupi namna gani ambavyo hii Mixer Pro FX 16 inavyofanya kazi. Tuonane tena kipindi kingine, Mungu akipenda. Mungu akubariki sana. You guys stay tuned, stay connected with Beem Media Channel.